Viongozi wa madhehebu ya dini katika wilaya Kahama mkoani Shinyanga wamesisitiza suala la maadili kwa watumishi wa jeshi la polisi nchini, hali ambayo itawezesha jamii kushirikiana na jeshi hilo kwa ukaribu zaidi na kuleta matokeo mazuri yenye tija hata katika utendaji wa shughuli za jeshi hilo. Shehe wa wilaya Omar Damka pamoja na askofu wa jimbo Katoliki la Kahama Christopher Ndizeye wametoa kauli hiyo kwenye kikao kazi cha jeshi hilo kilichoitishwa na mkuu wa jeshi la polisi wilaya Kahama OCD SSP Mtaju Msiba Mayombo, kilichojumuisha viongozi wa dini, maafisa watendaji wa kata, ustawi wa jamii pamoja na familia za askari polisi, kilichofanyika mjini Kahama.
Yao mema. Watu wanapandishwa daraja na kuteuliwa kuwa viongozi katika sehemu mbalimbali kwa sababu ya maadili yao mema. Lakini sio hivyo, hata imani yako, ili wewe uhesabike una imani kwa Mwenyezi Mungu, lazima uwe na maadili. Mtume anasema la imana liman la amana, hana imani kamili yule ambaye hana uaminifu. Na uaminifu ni moja katika maadili mema. Wewe hauna maadili mema, hauna uaminifu, tunaambiwa hauna imani. Hata kama utaenda kusali katika sehemu zetu za kuabudia, sijui utafanya kadhaa, lakini huna maadili mema, wewe huna imani. Sasa ili tuwe na imani madhubuti, lakini pia ili tuweze kufanikisha katika shughuli zetu, ni lazima tuwe na maadili mema. Na maadili mema kama ambavyo nilivyotanguliza inakusanya vitu vingi, lakini katika moja ya maadili mema ni mtu kuwa mwaminifu, kuwa mwaminifu katika shughuli zake. Kwanza kama nilivyoeleza, wewe mwenyewe kujipamba kwa tabia nzuri, uwe una maneno mazuri, uvae mavazi yanayostahiki kuvaliwa, uache tabia ambazo hazistahiki kidini na kiutaratibu za nchi yetu. Lakini pia uwe mwaminifu katika utumishi wako wa kazi. Na uaminifu upande wa kazi ni kuhakikisha kwamba ile kazi uliyokuwa nayo unaitekeleza kwa mujibu wa taratibu na kanuni ambazo zilizowekwa katika hiyo kazi. Wewe ndio unakuwa mwaminifu katika kazi. Na kama usipokuwa mwaminifu, basi tambua hata kwa Mungu unafanya makosa. Na kama tulivyosema, hii ni neema, lazima utakuja kuulizwa, thumma la tusaluna yaumaidhin anil naim. Kwa hiyo mtu asije akaona, mimi ni askari bwana, mimi sio mtu wa dini, ningekuwa shekhe hapo ndio ningeulizwa ushehe wangu, au ningekuwa mchungaji ama baba askofu ndio ningeulizwa, lakini ndio mimi ni askari, mimi nafanya tu lolote litakalotokea mbele yangu, ili mradi naona lina katika nafsi yangu naweza kulifanya, basi mimi nafanya. Hapana, lazima utaulizwa. Mwenyezi Mungu amekupa bahati hiyo ya kusimamia amani katika dunia yake, katika nchi yetu ya Tanzania. Wewe utaulizwa taratibu na kanuni za hii neema ambayo tuliokupa ya usimamizi wa amani, ulifanya taratibu zake? Ule wakati ambao unastahili kuwajibika uliwajibika, ama ulikuwa hauwajibiki? Ni lazima utaulizwa. Kwa hiyo uaminifu katika utendaji wetu wa kazi, lakini pia kuhakikisha katika moja ya uaminifu na kuchunga wakati, kuingia katika shughuli zako kwa mujibu wa wakati uliopangwa ni katika uaminifu wa kazi. Tena ikiwezekana bora uchelewe kutoka kuliko kuchelewa kuingia. Kuchelewa kuingia ni makosa hata kwa Mungu, kwa sababu unafanya khiana, na Mwenyezi Mungu hawapendi wale ambao wanaofanya khiana, wale ambao hawana uaminifu, wale ambao hawana maadili mema. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba tunafanya kazi zetu ndani ya wakati ambao umeratibiwa.
Ni moja katika tabia nzuri, ni moja katika uaminifu na ni katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda sana. Lakini pia kusimama kulisimamia kikamilifu lile jambo ambalo unalofanyia kazi. Usije ukahadalika na chochote, usije ukayumba. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tunavyotambua sote wa Tanzania, hususan haswa wale Waislamu, tunatambua kwamba katika mitume ambao Mwenyezi Mungu aliwaleta duniani kwa ajili ya kufikisha ujumbe wake, pia tunaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipambana katika kulisimamia lile ambalo aliloelekezwa na Mwenyezi Mungu, na watu walifanya juhudi kumbadilisha kutoka kwenye huo msimamo aende namna ambavyo watu wanavyotaka, lakini alisimamia kwenye haki na wala hakubadilika. Siku moja.
Pia ninapoendelea kutoa pongezi hizo, wanasema kwamba kwa kweli wimbi la ujambazi limepungua. Wanasema kwamba wimbi la ujambazi limepungua, kwa ishara kwamba mnafanya kazi nzuri. Nasema kulikuwa na utekaji na unyang'anyi, inaonekana kwamba vinapungua. Halafu inaonekana doria kama zimeongezeka na mnajitahidi kwa kwenye maeneo husika. Basi ni sifa nzuri kwa kweli tunazosikia, walau sisi ambao hatujakaa sana katika maeneo haya tukawa na mengi ya kusema na kujiuliza, maana unasikia wanavyosema. Ukiniuliza mimi mwenyewe nasemaje, nasema subiri kwanza. Subiri kwanza nifuatie, kwa sababu sina uhakika ni yale ninayosikia. Na mimi nikishakaa naweza kusema kile ambacho nitakuwa nimekiona na kukishuhudia. Katika hilo, pamoja na mafanikio hayo, kuna wanaoongeza wanasema, lakini bado kuna changamoto na matatizo. Kuna changamoto na matatizo, na ndio maana wanashauri, wanasema pamoja na jitihada zinazofanyika, lakini doria zinapaswa kuongezwa kwa sababu wazururaji bado wapo. Kuna wachache wanaovunja majumba na kuchomoa vitu kupitia madirishani, hata watumia madawa ya kulevya bado wapo, na kuna biashara nasema za vileo na majumba ya starehe vimeongeza ukahaba na wizi. Kwa hiyo inabidi labda kwa nafasi yenu muone mnaweza kushauriana na mamlaka nyingine husika, kuna jinsi ya kuweza kudhibiti vitu hivi. Lakini katika manispaa hii ya Kahama tunatuhumiwa, na nimelisikia hata kutoka nje hapa, kwamba biashara ya binadamu ni kubwa sana katika mji na inafahamika sasa katika sehemu za Tanzania. Sasa tulikuwa tunaitwa, tunaulizwa, tunaambiwa tutoe takwimu hali halisi ikoje. Sasa kwa sababu kama nilivyosema tujafuatilia mengi, basi mambo yanayosema kwamba yote yanajitokeza bila shaka nini, kwa sababu kusema polisi ni mpambanaji dhidi ya maovu, basi bila shaka haya pia mtaweza kuyatupia jicho na kutusaidia. Sema kuna ukatili pia watoto, bado kuna tatizo hili, kuna tatizo hili na mengine wanayotaja. Sema huko pia tunawaomba kutupia jicho ili mafanikio haya ni sifa nzuri inayokuwepo, basi viendelee kukua zaidi, viendelee kuongezeka. Tunashukuru na kuwapongeza, lakini basi kwa kupita hapa na pale kusikiliza yale machache tuliyosikia, hayo ni baadhi ya maeneo yaliyogusiwa kwamba tunapaswa kuendelea kuyafanyia kazi. Na kwa upande wenu kama ninyi kiutendaji, yale ambayo tumeyasikia ambayo kwa kweli hayapendezi ni hilo la haki, kwamba kuna picha kwamba ili upate haki kwa kweli lazima uwe na kitu cha ziada au cheo au fedha nyingi, basi jina fulani la pekee. Na wanasema kwa kweli hapo kuna mahali ambapo inabidi muendelee kupafanyia kazi. Kuna mahali ambapo muendelee kupafanyia kazi. Hilo limesemwa sana kwamba kuna shida. Mahali pengine palipotajwa labda ni eneo la usalama barabarani, wamesema ni upande wa bodaboda, kwamba kuna usalama lakini upande wa bodaboda ni kama hawadhibitiwi ya kutosha. Tulipojaribu kuhoji, mnafikiri nini? Wakasema inaonekana hizo bodaboda nyingi ni za maaskari wenyewe, ndio maana hawezi kujidhibiti wenyewe. Kwa hata zikikamatwa, wale wanaoendesha wanajua mtanipeleka wapi, kwa sababu ni askari mwenyewe. Ndivyo vitu vinavyosema.
Ndio vitu vinavyosema kwa upande wenu. Kati ya hiyo haki, kwa kupatikana kwa haki ni shida mpaka kuwe na kitu cha ziada. Kuwe na kitu cha ziada. Na upande huo wa bodaboda basi napo kuna shida. Na nikipanua kidogo au niongeza maneno kidogo kuhusiana na hilo la upande wa haki kupatikana mpaka kuna kitu cha ziada, kuna kimoja ambacho ni kibaya kabisa, na hasa tunapokizungumzia juu ya tukiwa na wanafamilia, kwamba inawezekana hii haki inayotafutwa kutafuta kitu cha ziada imeathiri pia maisha ya ndoa. Kwa sababu kuna unyanyasaji wa kijinsia. Ili mtu apate haki lazima kwanza afanye kitu fulani. Bila shaka hapo tunaelewana kwamba inajitokeza pia katika mazingira haya. Sasa hili kwa sababu hapo na wanafamilia, na ndio maana naendelea kumshukuru afande OCD kwa kusema na wanafamilia wawepo, ili pia wajue kwamba inawezekana katika maisha ya namna hiyo wanawezekana wanapokea vitu fulani fulani na vitu fulani fulani wakafikiri kwamba imepatikana kwa haki, lakini wakizoea tu kupokea bila kuhoji, wajue siku nyingine wanasalitiwa pia, na hilo walipokea basi. Wajua wakati mwingine kama mnapenda tu kwamba kama wanapokea rushwa, wanapokea rushwa, wanapokea rushwa, siku hiyo utapokea rushwa ambayo itaathiri familia yako pia ukakijua.
Hata hivyo, mkuu wa jeshi la polisi wilayani Kahama OCD SSP Mtaju Msiba Mayombo, huyu hapa anafafanua lengo la kuitisha kikao kazi hicho.
Kikao kazi hiki ukikiangalia kimejumuisha watu kutoka kada mbalimbali, lakini nia na madhumuni ni kujaribu pia kuionyesha jamii kwamba jeshi la polisi liko wazi kiasi gani, na jeshi la polisi ni sehemu ya jamii ya Watanzania. Ninasema hivyo nikiwa na maana kwamba hii jamii ya polisi ina familia zao, nikiwa na maana wake zao, watoto ambao pia wana umuhimu wa kujua nini kinachoendelea kwa wenza wao, kwa wazazi wao katika shughuli wanazozifanya. Lakini pia jamii yoyote inaongozwa na maadili. Hauwezi ukawa na jamii ambayo haina maadili. Hiyo jamii sidhani kama ipo katika dunia hii, na kama ipo, lazima hiyo jamii itaonekana ni kituko, sababu kila watakachokuwa nakifanya, basi jamii jirani itakuwa inawashangaa. Maadili ndio msingi wa kila kitu tunachokiona hapa duniani. Mipangilio yote tunayoifanya katika shughuli zetu mbalimbali lazima iangalie maadili ya jamii husika. Lakini mimi huwa napenda kusema wakati mwingine, viongozi wangu wa dini hapa watashuhudia hilo, kwamba sisi tunaiga kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu wakati anaiumba hiyo dunia, alipopangilia mambo yake, haijatokea watu kubadilisha mpangilio huo. Ukiangalia baada ya kuweka kuumba ardhi na maji, vitu vinavyoishi kwenye maji ni vichache sana ambavyo pia vinaweza vikaishi nchi kavu, na usalama wa hivyo vitu uko majini. Lakini ukiangalia mimea ambayo inaishi nchi kavu, sio rahisi kuishi majini. Sasa kwa mpangilio huo, mimi huwa nadhani ndio maadili yalipoanzia. Ukiheshimu hayo katika familia yako, utajikuta hakuna jambo linaloharibika. Ninasema hayo kwa muktadha mdogo tu, nikiongelea hasa kwetu jeshi la polisi. Huyo OCD wenu mnayemuona hapo mbele yenu anakuwa akisimamia haya maadili katika jeshi la polisi katika manispaa ya Shinyanga. Lakini wakati mwingine mama au baba wa hiyo familia hajui kwamba na yeye kwa namna moja au nyingine anahusika kusimamia maadili haya.
Kuta baba ambaye ni askari haheshimu ratiba za kazi. Wakati mwingine utakuta muda wa kazi analewa, lakini wakati mwingine utakuta amepangiwa majukumu, hayo majukumu hayatekelezi. Baada ya muda tu ameenda kazini masaa mawili amerudi nyumbani. Huyo mama sasa baada ya kuchukua hatua anaona hicho kitu ni cha kawaida. Lakini mimi nipende kusema kwamba huo sio mwanzo mzuri kwenye hiyo familia, kwa sababu familia ambayo haiwezi kumhoji mwenzie kwamba iweje umeenda kazini, ninavyojua kuna kipindi unaenda kazini masaa 6, kuna kipindi unaenda masaa 8, masaa 12, lakini umeenda masaa 2 tu umerudi hapa nyumbani, na inawezekana amerudi akiwa amelewa. Ukikutana na familia ya namna hiyo, kiongozi wa hiyo familia anakuwa ni chanzo cha matatizo. Lakini matatizo hayo, hilo jambo linaenda kuambukiza mpaka kwa wazazi wa huyo askari. Sasa katika kuongea hayo, sio kwamba haya maneno nayaongea leo nikiwa hapa na baba askofu, nikiwa hapa na shehe wetu, lakini nimekuwa nikiyaongea mara kwa mara nikisisitiza juu ya kuwa na maadili mema katika shughuli zetu, kuwa na nidhamu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani Mufti Azan Saidi anapongeza hatua ya vijana wake kufanya kazi zao kwa umakini zaidi. Lengo ni kupunguza ajali zisizo za lazima barabarani.
Pili, nitoe shukrani zangu za dhati sana kama mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani kwa dadangu Flora. Anafanya kazi kubwa sana yeye pamoja na trafiki. Mungu akubariki sana. Tunatambua na mimi ninajua, manake ndipo kwenye jamii malalamiko, mashtaka yamepungua sana kwa sababu ya uongozi wako kuwa imara, na tunakuombea Mungu endelee kuwa hivyo hivyo. Lakini pia nitoe shukrani za dhati na pia niwapongeze sana askari wa wilaya ya Kahama. Mnajituma sana, wilaya kubwa, na tunaombea Mungu sana. Mapungufu ya binadamu yapo, lakini wanafanya mambo makubwa sana kwa 80%. Mimi nazunguka na wote marafiki zangu, hata kwenye jamii pia wanafahamu. Nafanya kazi kubwa sana na Mungu atawasaidieni kwa hayo mnayoyafanya. Ni kuwaomba tu askari wa wilaya hii kuendelea kujituma na kufanya kwa uadilifu. Na mimi naweza nikawa mfano, Mzee Toma nafahamu, mnanifahamu wengi, Mzee Toma umenilea, mashehe, mzee wangu askofu kutoka Kigoma ananijua tukiwa naye kule Kigoma mpaka tukija kukutana naye hapa. Siri kubwa ya mafanikio na heshima ni kujituma katika kazi yako. Kwanza ipende kazi yako na pia jitume kwenye kazi yako. Na jingine lazima, yani wanasema uwe na nidhamu kwenye kazi yako na heshima kwa viongozi wako wanaokuongoza, kwa sababu hata leo OCD asingefika hapo kama asingekuwa na nidhamu kwa viongozi wake. Na sisi tunatamani, tunaombea Mungu maskari yote mliopo, Mungu awasaidieni kwa kile mnachokiomba. Kila mmoja anatamani kupata mafanikio.
Kutoka katika manispa ya Kahama mkoani Shinyanga, mimi Paulo Kayanda, Kahama TV.